Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Ilikuwa ni kazi ya kushangaza na kuogopesha kama ile ya kunywa damu. Kazi ya kuvua watu ilikuwa ni kazi ngumu ya kushangaza na kuogopesha kama ile ya kunywa damu. Ukisoma Yohana sura ya 6 mstari wa 52 mpaka wa 60, utakutana na maandiko pale ambayo yanazungumzia maneno, kauli za Yesu zilizowashtusha watu. Yohana sura ya 6 mstari wa 52 hadi wa 60. Yesu aliongea kauli ambayo iliwashtusha watu mpaka wakataka kumpiga mawe, kwa sababu hawakuelewa tafsiri ya kile alichokuwa anakizungumza. Ile 52 inasema, basi Wayahudi wakashindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Ha? Yaani kumbe tunasemaga hawa jamaa wajifanyaga walokole, kumbe wachawi hawa. Yaani jamaa mwenyewe kasema kabisa kwamba atatupa mwili wake tuule nyama. Alafu akasema basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake, yani anaendelea kugongelea msumari tena. Nyesi mnashangaa. Nawaambia hivi, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, sio mwili tu na damu, hamna uzima wa milele. Basi ule mstari wa 54, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Basi watu wengi miongoni mwao na mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Ukiendea pale mbele, walikasirika wakaanza kuokota mawe. Bwana, huyu sasa anatuletea nuksi. Kwanza kunywa damu za watu, kwanza kula nyama za watu. Wakaanza kumpiga mawe. Maandiko yanasema Yesu akapotea katikati yao. Na hili jambo iliwachanganya mpaka wanafunzi wenyewe wakaona, sasa mzee hapo kweli ndio tunaongozanaga na wewe, tunahubiri pamoja, lakini sasa hapo na ulipofika hapo hata wanafunzi wenyewe wakagwaya, wakaona da, yale ndiyo kule kulisha watu 5,000 ile sawa, ile mikate ile samaki ndiyo pale pale kweli, ile divai ile pale harusini pale ile kweli ile sawa. Lakini sasa hii jamani, hii hata sisi wenyewe tujiulize, huyu jamaa tuko naye kweli timamu? Wanafunzi wenyewe waligwaya, kwa sababu Yesu anawaambia sasa, mkitaka uzima kweli lazima mnywe damu yangu, mkitaka uhai kweli lazima mle mwili wangu. Wakagwaya. Ndivyo jinsi ambavyo wanafunzi hao walishangazwa na kazi ya kuvua watu, maana haijawahi sikika duniani kwamba kuna kazi ya kuvua watu. Sasa hawa watu tunawavua wakiwa wanaogelea au wakiwa wanafanya nini? Yaani hawakuwa wanaelewa. Kwa nini ilikuwa ni kazi ngumu kubadilisha kazi kutoka kuvua watu hadi kuvua samaki? Andika kichwa cha habari hicho. Nimeshatoka kule tayari, nimeingia kichwa kingine. Kwa nini ilikuwa ni kazi ngumu kubadilisha kazi kutoka kwenye kuvua samaki kwenda kwenye kuvua watu? Kwa sababu sisi tunasoma kirahisi, lakini kwa mitume haikuwa rahisi kwamba kuanzia leo mtakuwa hamvui samaki, mtakuwa mnavua watu. Hawakulipokea kiurahisi vile ambavyo sisi tunalipokea leo. Sisi tunalipokea leo kwa sababu tayari tunajua maana yake.
Kwa nini ilikuwa ni kazi ngumu kubadilisha kutoka kuvua samaki kwenda kuvua watu? Jambo la kwanza, umeandika? Samaki hawezi kuvua samaki wenzake, wanavuliwa na mvuvi. Samaki hawezi kuvua samaki wenzake, wanavuliwa na mvuvi. Yesu amewaambia wale wavuvi, njoni mnifuate, nitawabadilisha, mtakuwa wavuvi wa watu na sio wavuvi wa samaki. Sasa ukirudi kwenye tafsiri za damu ya Yesu, za mwili wa Yesu, hakuwa anazungumzia ule mwili wake kweli ambao sasa jamani, kama mwenye kuna mtu ana kisu hapo aanza kukata mkono au kidole. Hakuwa anazungumzia damu kwamba sasa jamani piga mlija hapo anza kufyonza. Hakuwa anazungumzia mwili wake utakavyoteswa, hakuwa anazungumzia damu yake itakavyomwagika kwa ajili ya ukombozi wao. Hakuwa anajua hayo. Yesu alipokuwa anazungumzia samaki, hakuwa anazungumzia wale kambale. Alikuwa anazungumzia watu ambao hawajaokoka. Kwamba ninyi mnavua samaki hawa, mimi nawabadilisha. Hamtaendelea kuvua hawa samaki kambale na pelege na changu na mgebuka. Mtaenda kuvua watu. Badala ya hawa samaki mtaenda kuvua watu. Na bahari yenu haitakuwa hii ya maji. Bahari yenu ni huu ulimwengu sasa. Ndio mtaenda kuvua watu. Unapookoka unaongezewa thamani zaidi ya kile ulichokuwa unafanya. Ukiokoka thamani yako inaongezeka. Nasema thamani ya mwanadamu inaongezeka pale anapokuwa amempokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ukisoma katika Ezekieli sura ya 12 mstari wa 2, maandiko yanasema mwanadamu, Ezekieli 12:2, mwanadamu, wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi. Inayofuata ndo naitaka. Watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi. Unapookoka unaongezewa, nasema thamani ya mwanadamu inaongezeka pale anapoamua kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Watu wengine wote ambao hawajaokoka, maandiko yanasema wanayo macho lakini hawaoni, wanayo masikio lakini hawasikii. Wewe ukiokoka kuna macho mengine ambayo wengine hawana, wewe unakuwa nayo. Wewe ukiokoka kuna masikio mengine ambayo wengine hawana, wewe unayo, na likisemwa jambo unasikia. Ndio maana wale wanafunzi walishtuka, wale makutano kwamba huyu anasemaje tunywe damu? Huyu anasemaje tuule mwili wake? Kwa sababu wana masikio lakini hayawezi kusikia mambo ya rohoni. Wana macho lakini hawawezi kuyaona mambo ya rohoni. Jambo la pili, kondoo hawawezi kuchunga kondoo wenzao, wanachungwa na mchungaji. Samaki hawezi kuvua samaki wenzake, asiyeokoka hawezi kumwokoa asiyeokoka mwenzake. Kondoo hawezi kuchunga kondoo mwenzake. Kondoo anachungwa na mchungaji. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Mwanadamu hawezi kuvua wanadamu wenzake, wanavuliwa na Yesu. Kwa hiyo kama sisi ni wanadamu, sisi hatuwezi kuvua wanadamu wenzetu. Hatuna uwezo huo wa kuwavua wenzetu. Mwenye uwezo wa kuvua wanadamu ni Yesu. Kwa hiyo ili wewe uwe na uwezo wa kuweza kuvua, inabidi Yesu akubadilishe, utoke kwenye ile level ya kama wanadamu wenzako wa kawaida, akufanye kuwa mvuvi wa watu, akupe hadhi yake ya kuwavua watu, upate hadhi ya kuweza kuwavua wengine na kuwaleta kwa Yesu. Amen. Lazima upate hadhi. Kwa sasa wewe uliyeokoka leo au jana au juzi au wiki iliyopita, tayari unayo hiyo hadhi. Umebadilishwa tayari. Umeondolewa kwenye ile level ya kawaida ya wanadamu wa kawaida. Umeingizwa kwenye level ya hadhi ya Yesu ambaye ndiyo mvuvi mkuu. Amekupa na wewe hiyo nguvu ya kuwa mvuvi, ya kuwavua wengine pia walete kwa Yesu. Na unavua hata wale samaki ambao ni hatari. Maadamu umeokoka, unayo nguvu, unao uweza wa kuwavua samaki wa aina yeyote katika bahari ambayo ndio ulimwengu huu. Huyu binti amesema kamuhubiria baba yake. Yeye alivyohubiriwa akaokoka, akaenda akamuhubiria na baba yake. Akaenda akawahubiria na marafiki zake shuleni. Mimi nilipokuwa mdogo, nilipookoka, nilienda kumhubiria jambazi. Jambazi kabisa la kutumia silaha. Hata sikuwa namuogopa. Nikamfuata nyumbani kwake na kiagano jipya kile. Kaambia nimekuletea habari za Yesu. Takiwa uokoke. Sikuwa na maelezo mengi ya kumshuhudia. Mimi namwambia tu natakiwa uokoke wewe. Takiwa uokoke. Lakini Mungu wa ajabu, kale kaneno kadogo tu kalikuwa kanatoka na nguvu ya moto wa Mungu. Akawa anacheka cheka, sasa mimi naokokaje? Sasa mimi sinaonaga kanisa wanaofanya. Nikiwa katoto kadogo. Nimepiga magoti. Piga magoti nikuombee. Nasoma shule ya msingi hapo. Piga magoti. Basi jambazi lile, baba la mtu, akapiga magoti. Mimi hata sielewi, yani sala toba sijui wanaombea, si haina utaratibu. Nimelekea tu mkono jambazi, naambia Bwana muokoe huyu. Anataka kuokoka huyu, muokoe. Anataka kuokoka huyu, muokoe kwa jina la Yesu. Kwisha. Alafu nikamwambia sasa jioni tunatakiwa twende kanisani jioni kwenye Bible study. Alafu Mungu wa ajabu, yani alikuwa mtiifu. Kwa sababu kwanza anayemkashuhudia ni katoto. Alafu ni mtu mzima, alafu sio mtu mzima tu, jambazi. Jambazi unamtoaje kwenye kichaka chake umlete kanisani, mazingira tofauti. Lakini mimi nimwambia, na mimi kuongea naye kwa mamlaka, bwana inabidi tuende kanisani, mimi nakupitia. Kwa hiyo nilikuwa nikitoka shule, nabadilisha nguo haraka, nakimbia nyumbani kwake. Naambia twende. Anafunga mlango. Mara ya kwanza nimelikokota. Jumatano kwenye Bible study. Naenda namkabidhi kwa mchungaji. Mamangu akashtuka akasema, wewe mambo gani haya? Nikamwambia kaokoka huyu. Hawa watakuja kukuteka hawa. Hawa si watu wazuri wa kuambatana nao. Kwa hiyo mama yeye akawa ana fight. Ananipiga marufuku nisimsogelee yule. Kwa hiyo mimi nikawa najiiba kwa siri, namfuata. Nampitia, tunaenda kanisani. Siku moja tulikuwa tunaenda kanisani, tukapita kwenye kijiwe chake fulani, akakutana na wauni wenzake. Akaniambia, wewe dogo kaa hapo kwanza. Ngoja nioge. Akaingia mtoni. Kwa ni mtu wanaogaoga wauni tu. Marafiki zake wote ndio wako pale. Wewe dogo vipi huyo? Wewe ndo mwanao nini? Sema achana na wewe dogo kwanza, ngoja nioge, kuna mahali tunaenda. Basi mimi nimekaa pale, jamaa kaingia mtoni anaoga na wenzake wanapikula story, kamaliza kavaa. Wewe dogo twende. Tukatoka mtoni kanisani. Why?
Nimepewa nguvu ya kuwa mvuvi, na unavua samaki wa aina mbalimbali. Kwa hiyo usiogope kumshuhudia mtu. Eti kwamba sasa huyu jamaa kasoma, angekuwa la saba huyu, bahati yake. Kwa nishampiga injili hapo. Sasa ukimwangalia hivi msomi, na miwani anafanya hivi, anakuangalia namna hii. Unasema huyu wa chuo kikuu nitamwanzia wapi? Hata awe msomi, hata awe tajiri, muhubirie. Mwambie habari za Yesu. Usimwogope kwa sababu ya usomi wake au kwa sababu ya kitu chochote. Bwana amekufanya kuwa mvuvi wa watu. Mwanadamu hawezi kuvua wanadamu wenzake, anavuliwa na Yesu. Na hapo chini nikasema ili aweze kuvua inabidi afanywe kuwa mvuvi. Unaweza ukaweka andiko pale la Yohana 1 mstari wa 12. Yohana 1:12 maandiko yanasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ukiokoka ndo unapewa uwezo. Kuna uwezo ambao hupewi kabla hujaokoka. Kwa hiyo ukiokoka unapata nguvu ya kuweza kubadilisha ule mfumo wa zamani ambao ulikuwa unautumia, uliokuwa unakufanya usijue namna ya kufanya au namna ya kuenenda, lakini sasa umepata nguvu ambazo zinakupa kibali cha kuweza kuwavua na watu wengine, kuweza kuwaleta na watu wengine katika ufalme wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Umefanywa kuwa mvuvi. Nazungumzia juu ya gharama ya kukiacha chombo na wale uwapendao. Na leo nazungumzia gharama ya kubadilisha kazi mpya kutoka kazi ya zamani ya kuvua samaki kwenda kuvua watu. Kwa hiyo nataka kuhitimisha ujumbe huu kwa kusema kwamba tunalo jukumu. Kila anapookoka mtu, kila unapookoka mtu, unalo jukumu la kuwaeleza watu habari za Yesu. Usikae kimya. Unasafiri hapa mpaka Arusha, hujashare habari za Yesu. Umekaa na mtu tu kwenye gari, mnaongea tu siasa, mnaongea tu magazeti, mnaongea sijui nini. Huo muda kwa nini usimwambie Bwana, hivi umewahi sikia habari za Yesu? Unapopanda hata kama ni kwenye daladala, usikae tu na kuchati mwanzo mwisho. Share maneno mawili matatu. Kule nyumbani kwa majirani zako, washirikishe, washuhudie, wahubirie, waambie habari za Yesu. Na kama uwezi, tumesemaje? Fanya nini? Wakaribishe hapa. Tena wewe karibisha tu, alafu tubonyeze tu kwa siri. Mchungaji, leo nimekuja na samaki, ila sina ubavu. Sina ubavu wa kuongea naye, ila nimefanikiwa, nimemshawishi kaja kanisani. Sasa mpira huo nakutupia. Bas. Kwa hiyo yule akiokoka, wewe ile credit inaenda kwako. Wewe ndio umemleta. Kwa hiyo kwenye ile share ya ile faida la fungu lilokuwa nalizungumzia linaenda kwenye akaunti yako pia. Mimi nitaongea naye, nitampa maneno mawili matatu, mistari, nitamuongoza sala ya toba, nitampa na maelekezo mengine. Lakini wewe uliyemsababisha mpaka akaja hapa unayo credit. Alafu pia ukitoka hapo wewe pia utapata hata nguvu ya kumfuatilia. Utapata kaujasiri kataongezeka. Kwanza mnamuona yule? Nilimletaga yule. Nilimleta mimi yule. Nilimleta mimi. Sifa ile haitajulikana ya mchungaji. You have the same share. Yaani Thawabu ya ile ya mchungaji au aliyemhubiria mpaka akasema naye akaokoka haitaishia kwa yule aliyehubiri. Hata yule aliyemleta tu hakuongea naye chochote, akamwambia tu twende kanisani, huyo naye atapata share the same na yule aliyehubiri. Haitakuwa kwamba yule aliyemhubiria akamuongoza sala ya toba, huyo ndo atapata zaidi, alafu yule aliyemleta atapata kidogo. Wote watapata sawa. Siku moja kulikuwa na tembo, namalizia kwa ushuhuda huo. Kulikuwa na tembo wakati huo bendi. Kulikuwa na tembo na sungura. Walikuwa wanasafiri. Kwa hiyo wamesafiri umbali mrefu, wakafika mahali kulikuwa na kidaraja ambacho inabidi wapite kwenye ile daraja. Sasa kadaraja kalikuwa kabovu bovu. Na yule sungura kwa sababu kaumbo kake kadogo ilikuwa sio rahisi kupita miguu yake kukanyaga lile daraja akavuka. Kwa hiyo tembo akamwambia, sasa kwa sababu mdogo utatumbukia tu humo. We panda mgongoni kwangu, alafu tutavuka. Kwa hiyo sungura akapanda juu ya mgongo wa tembo. Kwa hiyo tembo akaanza kuvuka lile daraja huku amembeba nani? Sungura. Walipokuwa wanakaribia mwishoni kabisa na kuvuka, lile daraja likavunjika kwa sababu ya uzito wa tembo. Lakini likavunjika, wakawa wamefanikiwa kuruka ng'ambo ya pili wakapita. Kwa hiyo wamefika mbele wakaachana. Sungura akaenda akakutana na wenzake. Wakamuuliza habari za safari, akawaambia ilikuwa nzuri lakini pia ilikuwa mbaya. Tulifika mahali kuna daraja, tulipata changamoto kubwa sana namna ya kuvuka ile daraja, lakini kuvuka haikuwa shida, tulifanikiwa kuvuka. Isipokuwa mimi na tembo tulilivunja lile daraja. Ha! Umesemaje? Akasema mimi na tembo kwa uzito wetu tulivunja lile daraja. Kwa sababu sungura anasema mimi nilikuwa juu ya tembo. Kwa hiyo uzito wangu mimi na uzito wa tembo ndio umesababisha daraja likavunjika. Kwa hiyo sungura hakujiona kwamba mi kadogo ili daraja limevunjwa na tembo. Na mimi nilikuwemo pale. Katika ule uzito wa tembo hata mimi nilikuwemo pale, kuna share yangu. Kwa hiyo uzito wangu mimi jumlisha na wa tembo umevunja daraja. Wewe ukimleta mtu hapa, kumleta tu kale ka uzito kako kanapandishwa juu ya uzito wa tembo. Thawabu ngoma draw. Thawabu ya tembo na ya sungura iko. Aliyehubiria mpaka akaokoka na aliyemshawishi akamleta, thawabu zao sawa. Amen. Kwa hiyo nataka nikushawishi, nenda tafuta jirani. Kama umeshindwa kumhubiria, mwambie tu twende Jumapili nisindikize kanisani, kuna mambo mazuri. Yaani kuna mambo mazuri mimi najua hautajuta. Alafu usije na ukamwacha tu ukakaa hapa, tubonyeze kwamba mchungaji, kuna mtu hapa mimi sijamshuhudia, lakini nimekuja naye. Haya, tiririka mwenyewe sasa. Tuachie hiyo sisi kazi. Mlete mtu toka Chanika kule, tafuta ona, twende leo kule Makabe, mlete tumkabie huko. Kama ameshinda kukabwa huko na Yesu, mlete hapa. Yesu atamshika mara moja. Amen.
Matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.